Jina la Paul Makonda sio geni katika masikio ya watu. Amekuwa gumzo kutokana na mambo kadhaa ambayo amekuwa akinasibishwa nayo na wakati mwingine mpaka kuwaacha watu vinywa wazi. Mwisho wake ulikuwa ni pale alipojaribu kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni mwaka 2020 na kupoteza nafasi hiyo. Jaribio hilo lilimtoa katika ulingo wa kisiasa na wengi walidhani pengine huo ndio ungekuwa mwisho wake. Lakini hivi sasa anaonekana kurudi tena katika ramani ya siasa za nchi baada ya chama tawala CCM kumteua kuwa katibu mpya wa itikadi na uenezi.
Nakupa miezi 3. Huo umekanyaga Kagera.
Waombe radhi wa Tanzania, hakuwa nayo mamlaka ya kutoa maagizo yoyote yale kwa kiongozi yeyote yule wa serikali.
Kuna tetesi pia kwamba kuchaguliwa kwake kumeleta mpasuko ndani ya chama, huku wengine wakipinga uteuzi huo. Lakini kumrudisha Makonda inaweza kuwa ni mojawapo tu ya mikakati ya chama hicho kikongwe cha kisiasa kupelekea mchaka mchaka wa uchaguzi wa 2025.